Ukuaji wangu hadi leo hii, umri wangu huu Mavara, sijawahi kuona refari akichezesha mchezo kama wa jana kati ya Mashujaa na Simba. Ndo jana mara yangu ya kwanza kuona ule mchezo wa Simba na Mashujaa.
Ni zile dakika au ni nini?
Ukiachana na dakika, ukitaja dakika unaongezea msiba kwenye taifa letu. Yaani ndugu mwandishi, unaponiuliza habari za dakika unaongezea majonzi kwenye taifa letu la Tanzania. Ninaongea kwa uchungu mkubwa sana ukiendelea kuniuliza habari za dakika. Luka kipengele cha dakika ili msiba uendelee kuwa balance. Twende kwenye swali jingine.
Bana, sawa. Kwako wewe kitu gani ambacho kilikughadhabisha sana?
Yaani
Simba alipata ushindi?
Walipata ushindi, lakini ushindi wake sasa ni ushindi wa mbeleko, wa kubebwa.
Ushindi wa mbeleko tena?
Ushindi ni wa mbeleko. Haiwezekani. Haiwezekani. Ujue kuna marefari ambao wanatumia akili nyingi.
Nyingi.
Unaweza ukapewa milioni 10, sawa, lakini usioneshe kama kuna jambo umeahidiwa na timu pinzani au na viongozi ambao pinzani.
Unamaanisha nini sasa?
Maana yangu kuna makocha wanapewa milioni 10 na wanachezesha mpira bila mtu yoyote kujua kwamba hapa yupo kwenye upendeleo. Lakini kocha jana ambaye kasababisha msiba kwenye taifa letu, Referee ambaye amesababisha msiba kwenye taifa letu, dhahiri, yani anaonesha kabisa kwamba hapa Simba watake wasitake ni lazima Simba wapate goli.
Kocha refa?
Ana forcing kwa njia yoyote. Unaona kabisa kosa kafanya Simba, lakini yeye anapeta. Kosa kafanya Mashujaa, anafunika. Twende. Ndugu yangu, kiukweli mimi moyo wangu umeniuma sana.
Na ule ulikuma
umeniuma sana moyo wangu kwa mechi ya jana. Unajua mimi leo sipendi kuongea sana kutokana na msiba, majonzi makubwa ambayo yametokea kwenye taifa letu.
Kwa hiyo Simba alistahili jana kupata sare au nini?
Jana Simba alistahili na Simba amefungwa, si kama ikashinda. Mashujaa
Kwa ile goli la Mashujaa ilikuwa halali.
Lile lilikuwa halali tena ni
na penalty za Simba
ni feki zile.
Zote
penalty ni feki zote. Tazama mpira umepiga kwenye tumbo ndugu yangu. Umeelewa? Kaweka penalty. Tazama ile dakika za mwishoni. Dakika 15 zimeisha. Unakuja umeongeza dakika, mimi nimesema dakika 15 na sekunde 42. Ina maana 42 zingeisha mpaka 60, ingekuwa dakika 16. Unakuja unasababisha.
Kwa hiyo Simba asingefunga maana yake ungechezwa mpaka saa ngapi sasa?
Hiyo ingekuwa mpaka saa 2, na ndio maana Ahmed Ali alisema kabla ya mchezo, alisema ndugu waandishi, tujuane hapa, hizi taa zenu ambazo mnanimulika mimi ndo zitaenda kumulika kwenye uwanja pale kipindi sisi tunatafuta magoli.
Kwa hiyo zingetumika taa za waandishi kwa
zingetumika taa, ule uwanja wa KMC bado haujafungwa taa. Ahmed Ali alizungumza mapema kwamba lazima tushinde na tusiposhinda mpaka saa 2 mchezo utachezeka hapa.
Bwana, wangecheza mpaka saa 2 profesa bwana, mpaka saa 2.
Yeah.
Kwani pale hivi giza alikuwa limeshaanza kuingia?
Ilishaanza kuingia giza pale.
Mpira Nyinyi kwenye TV mlikuwa mnaona vizuri?
Wachezaji hawaoni. Sisi tulikuwa yani ule mpira, mimi bahati nzuri sikuweza kufika kwenye uwanja wa KMC. Niliishia kwenye vibanda umiza. Nilijua tu kwamba hapa leo mimi naweza nikazimia au nikarusha ngumi, ingawa mimi sio shabiki wa Simba wala shabiki wa Mashujaa. Giza linaingia kabisa, kamera zile hazina taa, lakini bado mpira unaenda kuchezeka. Kiukweli kama serikali yetu inataka Au inahitaji mpira wa Tanzania uweze kuendelea na uweze kukua na ile nafasi ya nne ubora wa ligi yetu wa Tanzania hapa uweze kuwa pale. Ninawaomba wachukue hatua viongozi wote ambao wanasimamia mamlaka ya mpira wa miguu, wote wapigwe chini na itengenezwe safu nyingine upya. Lakini kwa hali hii Mavara, kwa hali hii Mavara, kwa ishu ya jana, kiukweli viongozi wamevuliwa nguo mpaka nguo zao za ndani na wamebaki mtupu. Dhahiri kabisa viongozi wanaonesha mapenzi Simba wa, yani vyovyote itakavyokuwa ni lazima waweze kuchukua kombe la NBC.
Lakini ndo si ubaya ubwela bana profesa bana. Ubaya ubwela wenyewe ndo ule.
Ubaya ubwela. Watu walitafsiri ubaya ubwela ulikuwa kwamba wao mapenzi yao ni kukutana Simba na Yanga. Nini kilichowakimbiza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Wanakuja kuleta ubaya ubwela kwenye vitimu hivi ambavyo vimetoka under 20. Simba ametoka shirikisho, wanakuja Tanzania kukutana na Mashujaa. Unataka kuleta ubaya ubwela kwenye timu ya Mashujaa? Hiyo ni akili matope. Unabebwa mpaka dakika 120 bado hujapata hata goli.
Kwa hiyo unataka utuambiaje profesa kwamba goli lisingefungwa la Simba ingekwaje?
Goli lisingefungwa la Simba.
Ale la ambao penalty ya ilikuwa ni Kapombe ile.
Kapombe.
Kapombe.
Lisingefungwa lile goli la penalty ambalo limetokea kwa Kapombe. Nafikiri ngoma ingekuwa mpaka saa 4 usiku.
Mpaka saa 4?
Mpaka saa 4 usiku.
Ah, haiwezekani bana.
Nakwambia ukweli.
Hamna, si dakika 15 zile. Ndio zilikuwa mwishoni.
Mbona ziliongeza dakika moja ikawa dakika 16. Kipindi cha kwanza iliongezwa dakika 6 lakini zikachezwa mpaka dakika 9.
Kwa hiyo 9 jumlisha 15.
9 jumlisha 15 ngapi?
Nyingi nyingi hizo kama 24.
24. Na tayari dakika 15 ziliisha. Zikawa sekunde zinaenda 16. Bado.
Kwa hiyo isingefungwa
hiyo mpaka saa 4 usiku. Na pale zingewashwa taa za waandishi na vibatari na mishumaa ihakikishe kwamba Simba lazima wanashinda. Kama wao walikuwa na uwezo, kwa nini hawakushinda nje ya penalty?
Sasa ndio si makosa, kwa sababu penalty ni sehemu ya mchezo profesa.
Makosa gani ambayo kama yametokea?
Ndio haya ambayo ulikuwa unaona.
Sema yule referee akapimwa akili, inaonekana akili zake haziko sawa na anawaharibia sana marefari wa Tanzania. Mimi nakwambia hatoweza kupata nafasi ya kwenda kuchezesha nje ya hapa ya Tanzania kwa ule upuuzi ambao aliofanya jana. Katuharibia sana mpira wetu wa Tanzania.
Kwa Simba, yani kwa maoni yako unaona kabisa Simba alitaka ule mchezo angeupoteza
jana kwa 100% Simba mchezo alishaupoteza na alishakubali matokeo kwamba sisi leo tumeshapoteza mchezo. Kwa hiyo pale ilibaki tu huruma ya nani? Huruma ya refari. Naam, hivyo tu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba refa alikuwa familia?
Ni dhahiri kabisa. Dhahiri kabisa.
Familia.
Ile ni familia. Ile ni familia ya Mo Dewji. Ni dhahiri kabisa.
Lakini wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanapoteza muda. Umeona ile tukio la mchezaji amebebwa akashushwa pale. Haoni kama ndio pia ilikuwa inasababisha
kupoteza muda. Hizo ni mbinu za kimchezo. Hata Simba sometimes wakaenda huko mbele shirikisho tumeona walikuwa wanapoteza muda. Hizo ni mbinu. Lakini sio kocha kuingilia kwamba mbinu za wachezaji kuzifanya kuwa ndo sehemu ya makosa awe ndo sehemu ya kuweza kumeza tonge ambayo ameahidiwa na viongozi.
Inakutia mashaka Simba kuchukua kombe la shirikisho sasa. Mbona kama unavyoongea ni kama wanakutia mashaka?
Labda mimi niwe chizi. Simba kuchukua kombe la shirikisho Labda mimi niwe chizi.
mbele ya Berkane.
Mashujaa tu timu ile ndogo wanatolewa jasho kama vile. Je, kombe la shirikisho Berkane hao wakoje unafikiri? Yaani leo sasa ndo wameonesha kwamba Simba hii Simba hii haitotoboa. Haitoboi. Utakuja kuniambia hapa Simba haitoboi.
Kwa abebi kabisa.
Yaani Simba, na mimi ningekuwa nipo kwenye mamlaka ya viongozi wa Simba, mimi ningesema jamani, Berkane hao tuwape tu nafasi wachukue kombe, sisi tu bora tutafute visingizio kama tulivyotafuta visingizio kwenye dabi na huku pia tutafute visingizio tusicheze.
Kwa sababu ni aibu sana walichokionyesha siku ya jana.
Bana sana, neno moja kwa mwamuzi wa jana, mpe shout out basi kwa kuchezesha basi. Mpongeze basi profesa.
Nimpongeze. Nimpongeze nani?
Referee, mpongeze kwa kazi nzuri.
Referee. Kiukweli mimi nimpongeze tu kwa kuchezesha mpira kwa nguvu za viongozi wa Simba. Nimpongeze kwa kazi nzuri, kwa sababu ujue ndugu yangu, hawa marefari wengine wanatoka vichochoroni, wana njaa kubwa. Kwa hiyo jana nafikiri familia yake jana imeweza kuneemeka, kapewa viroba vya mchele vya kutosha kabisa. Kwa hiyo tumpongeze kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuweza kuwaadhibu Mashujaa kwa kutumia yeye akili yake. Yeye jana ndo kacheza mpira jana.
Kwa hiyo unakuwa man of the match.
Yes. Yeye jana ndo kacheza mpira jana. Na kwa nini hawajaweza kumpa nani nini kile kikombe, nini wanasema?
Ile tuzo ya nani?
Tunzo ya kuwa mchezaji bora.
Sasa Sasa mchezaji
Refari, no. Refari wa jana ndugu yangu Mavara ilibidi apewe tunzo ya kuwa mchezaji bora wa Simba jana kati ya Mashujaa.
Yeye
mwamuzi play.
Yeye ndo amecheza.
Yeye ndo kacheza jana. Kwani umeona wewe Simba ambaye jana ni mchezaji gani ambaye kaweza kupata goli mbele ya Mashujaa?
Wa Simba? Alipiga penalty kwani zile za Ateba wao?
Zile penalty ni za referee zile mbili.
Za kwake.
Wewe umeona Mavara, umeona mwenyewe mpira umemgusa kwenye tumbo, penalty. Sawa, Kapombe hajaguswa, penalty. Unafikiri ni nini hii? Angepewa tunzo, apewe tunzo kuwa mchezaji bora kwa siku ya jana. Finish kabisa. Mnakuja kuwapa wengine tunzo nani so? Hivi jana sijajua kapewa nani tunzo ya kuwa mchezaji bora.
Inabidi tufuatilie.
Yaani ni upuuzi mtupu, lakini anyway ndo hivyo, ndo mpira wetu wa Tanzania, lakini serikali inatakiwa iingilie kati, iangalie namna ya kuweza kufanya.
Bwana, shukrani sana.